Timu ya Simba Sport Club imecheza mchezo wake wa kwanza ligi kuu Tanzania bara na kuweza kuibuka na jumla ya ushindi wa mabao 3-0, ambapo katika mchezo huo umeweza kusababisha timu ya Simba Sport Club kuanza kuongoza ligi kuu Tanzania bara, ambapo wanafuatana na Singida Big Stars ambayo ana pointi 3, lakini tofauti iliyopo pale ni magoli ya kufunga na magoli ya kufungwa, ambapo Singida Big Stars waliweza kuibuka na jumla ya ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ken Gold. Hivyo basi kwa sababu walifunga goli moja, Singida Big Stars watakuwa katika nafasi ya pili. Lakini jambo kubwa ambalo linazungumziwa zaidi katika mchezo wa Simba Sport Club na timu ya Tabora United ni kuhusiana na performance ya Simba Sport Club katika mchezo huu, ambapo tumeona kwamba timu ya Simba Sport Club baadhi ya wachezaji wake wameonyesha kwamba hawana uhai mkubwa sana katika eneo la ushambuliaji. Hii ikiwa ni pamoja na Jean Charles Ahoua pamoja na Joshua Mutale, haswa katika kutengeneza nafasi mbalimbali na pia katika kupiga mashuti ambayo yanakuwa na accuracy. Hii imekuja pale baada ya kuona kwamba Joshua Mutale anafika katika maeneo sahihi lakini anakosa kufanya maamuzi sahihi, pamoja na Joshua Mutale ambaye pia pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye alionekana kwamba anafika katika nafasi sahihi lakini anashindwa kufanya maamuzi sahihi, hali inayompelekea kwamba muda mwingine anapiga mashuti ambayo yanakuwa na faida katika timu ya Simba Sport Club. Hivyo basi katika timu ya Simba Sport Club mpaka sasa hivi inaonekana kama vile bado haina muunganiko. Ni sawa tu na Simba Sport Club ya mwaka 2023 mwaka 2024.